Yes bana, ubaya siku zote haujengi, na ukikuta wanaume wanakaa chini and then wakaweka mambo sawa, huo ndo tunauita wanaume. Unajua zile yasiachilia mbali sana na ule upande wa pili. Unajua wanawake wakikosana kuja kuwekana sawa na mambo yakawa mazuri ama wakawa wanaongea kama zamani na kuwaga ni ngumu sana. Kwa nini nazungumza hivi? Nazungumza hivi kwa maana kubwa kabisa. Yes, tarehe 5 hii ya tarehe 6 hii hapa ya mwezi wa 5 ya mwaka 2019, kwa mara nyingine tena tunakutana ndani ya chaneli yetu pendwa kabisa. Asante sana kwa wewe ambaye umekichagua kituo hiki kwa miongoni kati ya kituo bora kabisa ambacho kinakuwa kinakupa matukio mbalimbali ambayo yanajitokeza Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Yes, unakutana nao kwa mara ya kwanza alafu bado haujawa miongoni kati ya watu ambao tumeshabonyeza neno ambalo limeandikwa SUBSCRIBE. Muda ndo hapa, fanya kulibonyeza hilo neno and then natokea alama ya kengele na pia unaibonyeza. Yaani ukifanya hivyo sasa, all notification kwa kila update ambazo zinatokea Bongo Tanzania na nje mipaka ya Tanzania zinakuwa zinakufikia kwa muda mwafaka kabisa popote pale ambapo wewe upo duniani. Nikukumbushe tu kwamba leo tarehe 6 ya mwezi wa 5 ya mwaka 2019 ndio mwili wa mpendo wetu unamzungumzia Dr. Reginald Abraham Mengi utarejea kutokea kule Dubai. Unajua yes, so mwili utarejea leo siku ya Jumatatu na utafikishwa nyumbani. Baada ya muda utarejeshwa tena hospitali ya Lugalo jeshini kule ambayo inapatikana jijini Dar es Salaam. Unajua, lakini pia kwa siku ya kesho tutapata fursa ya kuaga mwili wa marehemu mpendwa wetu Dr. Reginald Abraham Mengi katika uwanja wa Karimjee. So najaribu kukupa tu taarifa ambazo tuko nazo kwa leo ama ratiba ambayo tuko nayo kwa siku ya leo kutokana na hiki kiza kinene ambacho kimelikumba taifa. Naweza kusema hivyo kwa namna moja ama kwa namna nyingine, kwa sababu ni msiba mzito sana. Anyway, tuweke pembeni kwanza, tusubirie kitu gani ambacho kitaendelea pale ambapo mwili wa mpendo wetu utakaporejea nchini Tanzania kwa siku ya leo. Anyway, na story kuhusiana na kile ambacho nimekizungumza hapo awali. Ujue yes, siku zote tunaamini kwamba ukikuta wanaume wamekaa ama ukikuta wanaume walikosana and then wakaja wakakaa na wakaweka mambo sawa, ikawa nomo kabisa na mambo yakawa yanaenda vizuri, ujue huo ndo wanaume ambao sisi tunauita. Unajua yes, namzungumzia RC Makonda, mmoja kati ya wakuu wa mikoa ambao pia wamekuwa wakifanya vitu vingi sana katika jamii ambayo inawazunguka, naweza kusema hivyo kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Yes, lakini pia niko na story ambayo pia inamjumuisha Askofu Gwajima. Sio kama unamkumbuka vizuri. Anyway, nikurudishe nyuma kidogo. Askofu Gwajima ni miongoni kati ya mtu ambaye huwa anaendesha kanisa lake. Unajua, yes, ni mchungaji huyu Askofu Gwajima. So muda kidogo huko nyuma, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda aliwahi kufuatilia sakata la wale wauza madawa ya kulevya na watumiaji wa madawa ya kulevya. Baadhi tuliona the way ambavyo alikuwa anaita majina yake and then anawaambia watu hao waweze kuripoti katika vituo vya polisi. Unajua, yes, moja kati ya jina ambalo lilipatikana katika wale ambao walikuwa wanaisiwa kwamba wanatumia madawa ya kulevya, yes, alikuwemo Askofu Gwajima ambaye pia alitajwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda. Yes, kama utakuwa na kumbukumbu vizuri kabisa, ni moja kati ya vuguvugu ambalo lilikuwepo siku za nyuma, so likawa limewaweka wawili hawa tofauti na kila mmoja akawa kama haelewani na mwenzie. Sasa kwa siku ya jana ni kama issue hiyo imeisha kabisa. Kwa nini? Ni kwa mara ya kwanza kabisa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambapo amekutana na Askofu Gwajima kwa mara ya kwanza kabisa tokea utokee utofauti wao kati ya hawa watu wawili. Yes, ilikuwa ni katika kusherekea miaka 30 ya kanisa la Askofu Kakobe ambapo Walikuwa wanasherehekea. So as mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam naye pia aliweza kwenda kujumuika pale, ndipo ambapo alikutana na Askofu Gwajima kwa mara ya kwanza tokea tofauti zao zitokee. Tuliona the way ambavyo wamekutana, the way ambavyo wamesalimiana, unaona kabisa kwamba hawa ni watu ambao tayari wameshamaliza utofauti wao kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Isingekuwa hivyo basi tusingeona hata ule ukaribu au ule kupokelewa ambao tumeweza kuuona pale katika kanisa la Kakobe ambapo wao walikuwa wanasherehekea miaka 30 ya kanisa lao. So wazi tulimuona mkuu wa mkoa naye pia aliweza kujumuika pale, Askofu Gwajima naye pia alikuwepo pale. Unajua, yes, hicho ndo kitu ambacho kinatakiwa kwa wanaume, hata wanawake upande wetu wa pili inabidi wajifunze. Yani kama inatokea tatizo basi inatoka tatizo limalize and then maisha yaendelee. Yes, mimi ni kusogezea tu hiki kitu, lakini pia kikubwa endelea kuwa karibu kabisa na chaneli yako hii pendwa, chochote kitu ambacho kitakuwa kinaendelea na huu msiba mzito ambao umelikumba taifa. So sisi tutakuwa kusogezea tu ndani ya channel yako pendwa kabisa. Yes, muda huu wacha nikuache mpaka muda mwingine. Right now, let me sign out. Next time. Bye bye.